Sasa tuingie katika somo la leo. Somo linahusu jinsi ya kushughulikia tatizo la kuvunjika moyo. Utangulizi wa somo hili niliutoa Alhamisi, na kwa msisitizo tu ni kwamba kila mahali duniani hapa kuna vitu ambavyo vinakuvunja moyo. Yaani haya maisha tunayoishi hapa duniani yana vikorombezo, vitu fulani fulani ambavyo vinakuvunja moyo ili usifikie hatima yako au usifike kule ambako Mungu amekupangia. Kwa hiyo watu wote wanakutana na vitu vya kuvunja moyo, hata tangu mtoto mdogo, tangu wakati wa utoto. Hata Yesu alikutana navyo, hata Musa alikutana navyo. Ye Musa alitaka kuuliwa mapema tu, vikwazo. Lakini nikawa nafikiri siku za leo hivi, unawazaje kwa mfano mtoto ambaye anashuhudia mzazi wake anauliwa? Si haya matukio yanatokea sana siku za leo. Mtoto anaweza akashuhudia mzazi wake anabakwa au mzazi anapigwa mpaka anakufa. Huyo mtoto yale makuzi yake anavyokuwa, anakuwa na mtazamo gani? Ni shida kubwa, ni shida kubwa sana. Mfikirie pia Yusufu. Yusufu, wale ndugu zake, kaka zake, watu ambao ndio walikuwa watoe msaada kwake, badala ya kumsaidia wanamtupa kwenye shimo, wanamuuza. Fikiria hivyo vitu, huyo Yusufu alijisikiaje? Ni vitu vinavunja moyo sana. Leo nitawaombea pia vijana, na nafikiri nina mzigo mkubwa kwa ajili ya vijana, vijana wote. Vijana wanavunjwa mioyo sana, wakati mwingine na wazazi au viongozi wao au walezi wao. Lakini mabinti wengine amezalishwa alafu akaachwa kwenye miaka hii ya 10 na kitu, miaka 20, hapo katikati hapo ameachwa na mtoto mmoja. Hizo ndio kesi zinanijia mara nyingi. Wababa pia wanatakiwa kuomba msamaha tu kwa niaba ya wababa wote, si ndio? Kuna mabinti wanalia dunia hii. Hapo nazungumzia utapeli wa mapenzi, ni mwingi sana. Huyo mtu anavunjika moyo, alikuwa na matarajio fulani, yale matarajio yake yanapigwa pigwa hivi. Mtu wa namna hiyo, na hao ni wengi. Siku za leo ni rahisi, unaweza ukakuta binti wa miaka 25 anakuambia mimi sitaki kuolewa kabisa, sitaki, mimi sitaki, mimi nitalea tu watoto wangu, mimi nitaishi hivyo. Mpeleleze vizuri, utakuta vitu alivyokutana navyo vya kumvunja moyo. Wewe miaka 25 hutaki kuolewa, kwa nini? Yaani alishakutana vitu akaiona dunia chungu. Hao ndio wakati mwingine wanafikia hatua ya kutupa mtoto chooni na kuonyesha vitu. Baadhi ya vitu viko vitu vingi sana. Kuna maeneo ya watoto, kuna eneo linalohusu vijana, mabinti, kuna eneo linalohusu wamama, kuna eneo linalohusu pia watumishi. Ndio maana kuonyesha kwamba swala la kuvunjika moyo au kuvunjwa moyo lipo kila mahali katika maisha, kila mahali. Sasa leo asubuhi, unajua Mungu aliponipa hili somo sikujua sana, lakini leo asubuhi Mungu akanionyesha mstari ambao sikuufikiria kama naweza kuutumia, na nianze na mstari huo, mstari ambao unahusiana na hotuba ya kwanza ya Yesu ambayo ilitolewa kwenye unabii na Isaya. Isaya sura ya 61. Tuanze pale. Ule ujumbe wa kwanza kabisa wa Yesu ulikuwa unahusu watu waliovunjika moyo. Ndio nikatazama leo hii asubuhi, ni mstari nilikuwa na ufahamu, lakini sikujua kama utahusiana sana na ujumbe wangu wa leo. Isaya sura 61 mstari wa kwanza unasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Sema ujumbe wa kwanza wa Yesu. Nilipotazama leo asubuhi, Mungu aliponipeleka, nikasema, ala, kumbe Yesu kitu cha kwanza alikuja kwa watu ambao wamevunjika moyo. Watu wamevunjika moyo. Kumbe tatizo hili ni kubwa kiasi hiki. Anasema Roho wa Bwana yuko juu yake, amempaka mafuta ili awahubiri nani? Maskini habari njema. Yaani watu ambao hawamjui Yesu, hawamjui Mungu, ambao Mungu sio baba yao, anawahubiri. Sasa watu ambao Mungu sio baba yao, la kwanza wamevunjika moyo. Wamevunjika moyo. La pili, wako kwenye magereza, wamefungwa. Hapo ndio tunakwenda pale kwenye zile ngome, ile Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3, kwamba silaha zetu zina uwezo katika Bwana hata kuangusha ngome, fensi au ukuta. Hebu sema zege. Unalijua zege wewe?
Kulipiga zege sio kitu rahisi. Na ndio maana wanasema zege hailali. Zege ikilala inakuwaga ngumu kweli. Yaani watu wako kwenye ngome, na hiyo ngome ni ngome ya zege. Kuna zege unaweza ukaenda na nyundo, unapiga ile nyundo mpaka inapinda. Sasa watu wako kwenye magereza wamefungwa, alafu wamewekewa ngome, alafu anasema tunaangusha elimu, mawazo yaliyojiinua dhidi ya elimu ya Mungu. Tunaangusha hizo ngome, tunazivunja, tunalipiga hilo zege. Kumbe watu wamefungiwa kwenye ngome za mawazo. Na ndio hiyo nilikuwa nasema watu wako kwenye ngome wanaamini ushirikina ni muhimu zaidi. Ushirikina ndio unaowasaidia. Mganga ndiye anamsaidia. Wanaamini shetani ana uwezo. Shetani ana uwezo wake bwana. Umewahi kukutana na hizo lugha? Shetani ana uwezo wake bwana. Shetani ana uwezo kwa watu ambao hawamjui Mungu. Ndio maana Yesu sasa alikuja kuwahubiri hawa maskini habari njema, ili hizi ngome zipigwe, ili zege hili, na zege lenyewe ni la mawazo na maneno. Zege, hilo zege linaweza kuwa pia la dini. Watu na dini zao bwana, sicheze. Ndio maana vita vibaya hapa duniani, vita vya dini. Mtu ameshakuwa kwenye dini yake hapo, yani yuko kwenye zege zito, unapiga hata nyundo inajipinda. Kwa hiyo Yesu anasema nimekuja kuwaganga hao waliovunjika moyo. Wamevunjika moyo maana wako kwenye magereza ya shetani, wako kwenye ngome za shetani. Wamevunjika moyo kwa sababu ya magonjwa, wamevunjika moyo kwa sababu ya matatizo yasiyoisha, wamevunjika moyo kwa sababu walichokitarajia hakijafika. Wamevunjika moyo. Najaribu kuhisi huyu Yusufu jinsi alivyovunjika moyo, kuwaona watu wa baba mmoja mama mmoja, watu hawa wako ambao ndio wangemsaidia, hao ndio wanapanga mpango wa kumuua. Fikiri vile Yusufu alivyovunjika moyo. Inauma sana. Afadhali mtu wa mbali labda akutendee mabaya, mtu ambaye humjui, lakini mtu unayemjua, ndugu, mtu wa karibu, mtu ambaye ulitegemea ndiye angekuwa msaada, sasa ndiye anakuwa msaada wa kukuvunja moyo. Kwa hiyo dunia imejaa matukio ya kuvunja moyo. Dunia ina hali fulani ambazo hupiti kirahisi, hufiki kule unakoenda kirahisi. Ni vita. Kwa maneno mengine, kuna vitu vinavunja moyo. Inataka watu wenye ujasiri. Sema, inataka watu wenye ujasiri. Watu wazuri wazuri wanapigwa pigwa. Nikamsikia nani, Mheshimiwa Rais anasema hao wazuri wanagongwa gongwa. Umewahi kusisikia kauli zake? Kuna wazuri lakini wanagongwa gongwa mpaka wanaishiwa nguvu. Inabidi tumtie moyo huyu rais. Kuna mazuri yanayoyafanya. Yaani wale wapenda haki, wale wapenda haki wa nchi hii, tuangalie yale mema anayoyafanya. Ni mwanadamu naye, rais ni mwanadamu, sio malaika. Naye asije akafika mahali akavunjika moyo. Nazungumza somo la kuvunjika moyo. Kwa hiyo ukuta mtu anafanya mazuri, lakini watu waliokuzunguka hao wote vibaka, hao wote wabaya, hao wote wako hivi, wanakupiga piga. Yani unafika mahali unasema, yani hata wewe unanifanyia hivi, kama sikutarajia. Bila shaka Yusufu atakuwa alisema, yani hata wewe kakaangu kabisa unaruhusu mimi niuzwe. Alafu anaenda kudanganya kwa baba, wanasema ameliwa na mnyama. Hata wewe ni mbaya kweli, ni mbaya kweli, ni mbaya. Na ndipo walimu, Mungu awabariki. Lakini huyo mwanafunzi ameenda kusoma, alafu badala ya kusoma, sio walimu wote, lakini mwalimu anaanzisha mapenzi. Huyo mwanafunzi fikiria, anavunjika moyo kweli, anavunjwa moyo. Kila alichotarajia sio chenyewe. Mungu atusaidie katika hayo yote. Kwa kuna maeneo mengi ya kuvunjika moyo, kuna maeneo mengi yanayosababisha mtu avunjike moyo, kuna maeneo ya ajabu sana sana sana. Kwa Mungu atusaidie, tuiombee serikali ya awamu ya 5. Yale mazuri yanayofanyika basi yaendelee kuwa mazuri zaidi. Wazuri wanagongwa gongwa, wanapigwa pigwa. Inabidi tumshike mkono wale wapenda haki, tumshike mkono huyu rais ili mazuri zaidi yazidi kufanyika. Mtu anafika mahali anasema ningejua mimi nisingeolewa. Lati ningejua. Afika mahali sasa mimi kuolewa basi.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ile Mwanzo 47 mstari wa 7, Farao anamuuliza Yusufu, Yusufu, miaka yako ni mingapi? Sasa miaka yangu ni 130, lakini imekuwa michache na imejaa tabu. Na ukifuatilia kweli maisha ya Yakobo yalijaa tabu, tabu tupu. Tuko hapa duniani, kuna vitu vinakuvunja moyo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana katika hayo yote. Lakini mfano mzuri pia ni Daudi. Daudi alikutana vitu vingi vya kumvunja moyo, lakini hakukata tamaa, alisonga mbele. Haleluya. Na ndipo anasema katika ile Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 58, anasema muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana, kwa kuwa tabu yenu sio bure. Mahangaiko unayoyapitia sio bure, shida unazozipitia sio bure.